Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Esma Platnumz pamoja na Juma Lokole.
Sawa? Ndio?
Esma bwana, naona sasa hivi ametekwa na huyu jamaa Jembe One, meneja wa nani anaitwa nani yule jamaa?
Ya sana kabisa. Voice, mavokali.
Mavokali.
Kumbe ndo meneja wake huyu.
Meneja wa Mavokali huyo. Si ndo anaitwa kaka meneja.
Sawa? Kaka meneja. Okay. Sawa, mimi kwa sielewi bana. Nishapitwa na mambo mimi se. Esma hana ujanja.
Meneja hana ujanja hapa. Na yani wote hawana ujanja.
Wote wawili.
Meneja, Esma hawana ujanja.
Inaonekana Esma alikuwa hajapata kijana wa kumuonyesha mbwembwe kama hizi. Unajua alikuwa anapata wanaume ambao wako serious, wale wazee wa mikakati. Nataka mwezi unaofuata nikanunue mbao. Yaani yale tu wakikutana tu ni mikakati mizito za pesa msizo.
Kama ni Msizwa.
Sasa yule yani mahaba mahaba kama haya ambayo asivyo yanafanya Esma. Unajua sometimes mwanamke huwa wanatamani pia, hasa ukiwa unaona mwenzako anabebwa bebwa, anafanywa fanywa hivi, sasa kwamba jamani hao wanapendana. Yaani ile kubebwa bebwa ndio watu wanaamini kwamba wanapendana hawa watu. Kwa hiyo Esma huenda vile vitu alikuwa anavimisi, kwa kavipata kwa huyu mwana, huyu mshikaji Jembe kama Jembe. Kwa hiyo Esma anafurahia penzi lake, anaona kabisa kwa yule hapa nimepata mwanaume ambaye ni mwanaume tunaendana.
Kweli. Unaenda. Na familia naona imempokea bwana.
Kwa hiyo yeah, of course.
Mama Dangote naona yuko safi. Diamond Platnumz hajatoa neno, so inawezekana kamekubali au kanaona huyo dada vipi.
Hajawahi kuongea chochote. Akaingilie kwa sababu ni mtu mzima. Unajua dada yako anafanya vitu fulani afu ni mkubwa kwako. Sometimes ni kuacha tu maisha mengine yaendelee. Labda itakapokuja swala la posa, Diamond ndo anakaa mezani, ana nini huyu? Anamiliki nini? Kwamba sasa nataka anichumbie, nataka awe mume wangu. So unajua lazima kaka ndo apokee posa ile, barua ile yako, anataka kumposa dadako. Sasa kwamba ana miradi gani labda? Sije kawa tena kama kina Msizwa. Unajua Diamond alianza kujiita wakina Msizwa, akijua li jamaa lina pesa.
Kwa kweli walianza kuitwa Msizwa wa South Africa.
Yani Wasizwa tukiingia ndani ya jukwaa, si mara Wasizwa tukifanya, kumbe mwamba yule alikuwa na michongo zake pale na yeye anataka umaarufu zaidi na pesa nini. Mwisho wa siku ikawa imegoma. Kwa Diamond atamwambia huyu ana nini, tusio kujaibisha baadaye.
So kuna video hapo bwana imeweza kupostiwa Esma akiwa na Jembe One. Juma Lokole akaja akasema kwamba ndugu yangu kakolea kwa makonde wake, dunia yote kaibeba kichwani. Raha ya mwanamke awe mfupi na mwanaume awe mrefu mweusi vinanoga.
Juma Lokole huyu anakwambia mwanamke awe mfupi afu mwanaume awe mrefu.
Mwanaume awe mrefu mweusi.
Kwa hiyo maana yake nataka kumuita Msizwa. Huyu Jembe ni mrefu, Esma ni mfupi.
Esma ni mfupi.
Na Esma anafurahia kweli kweli yani sana.
Furahia sana.
Anakwambia afu pia mwanaume wake anakea, anajua sana yani pesa zake zote anazopambana kule. Hivyo anapiga, ukiachana manager ni anapiga shughuli gani?
Mfanya biashara.
Fanya biashara. Sawa. Sasa shangaa baadaye anza kumuona tena dukani pale kwa Esma anapanga vitenge. Chelwage njoo nisaidie kazi. Na ukisha kuona unampenda sana, anza kutesti tu, jamani leo basi tushinde dukani unisaidie kupanga vitenge. Wiki nzima uko pale. Wanawake waga na test mambo, lakini ni jambo zuri sana tunachotaka. Esma alisema kwamba alikuwa anamwambia Shamsa Ford kwamba unajua zinaa sio nzuri, inabidi tufunge ndoa. Mimi mwenyewe umenitangulia dada yangu, ndugu yangu, mimi pia nipo nafuata, nipo nyuma. Maana yake naye pia anataka afunge ndoa na huyu mwanaume.
Okay.
Sasa sijui tena hapo ndo sare itahusika au
Na anasema kwamba ndoa yake itakuwa ni ya kawaida.
sio kama ile ya Msizwa.
Anasema kwamba kwa sababu kwenye ile ya Msizwa alialika watu wengi sana, wengine akawa anawaangalia kabisa, anaona kwamba yani huyu hapa mbona kama ananishusha na kunipandisha, yani ni kama vile anamnenea mabaya kwamba tutaona utafika wapi. Na anasema anawajua hata kwa majina, alisema mimi niwataje, alikuwa live wakina kina Uchebe kama hamna bwana usitaje bana, mimi nataka niwataje, akasema msiwataje, utaharibu, yani watu nimewaalika, lakini bado akawa wanafika pale wanaonekana kabisa kwamba watu wananionea wivu,
Sawa. Okay. Sawa. Karibu. Wananiombea mimi nishuke.
yani kama vile yani tutaona yani.
Atafika wapi?
Unajua macho tu ya mtu anaweza akasema kwamba huyu mtu ananipa hongera macho tu, lakini kuna macho tu anaweza kusema huyu anaona yani tutaona.
Unaona kabisa au ananifikia ni mnafiki huyu. Utaona utafika wapi? Wewe unajifanya una mwanaume, mwanaume gani? Mwanaume mwenyewe yuko hivi na hivi kweli?
Wengine akawa anasema, wengine akawa naona wananongonezana huku wananiangalia, afu anacheka.
Sawa. Okay. Labda unakuta alikuwa anasema kwamba
Kwa kwenye ndoa mle, kumbe Kaisma kenyewe kalikuwa kako busy kuangalia.
alikuwa anaangalia angalia watu wanafanyeje. Inabidi ufanye kwa sababu pia watu michango ishachoka wengine.
Kwa mfano kama Dida wanamwambia kwamba Dida, sisi sikutangaza ndoa hakuna anayechanga kwa sababu anakwambia anataka kufunga ndoa na yeye.
Sasa hivi tena ana bwana mpya.
Anakwambia wote pale kwa Esma alicomment akasema kwamba uanza wewe nifuate mimi. Anamwambia Esma utabidi uanze kufunga ndoa afu au unasemaje? Au nianze mimi afu ufuate. Kwa maana yake wenyewe yani muda wote ndoa zipo, yani wenyewe wana nyota yao na kismati, tunasema watoto wa mjini wanasema kismati. Yani maana yake wenyewe kufunga ndoa ni swala la kawaida, yani si wale wengine wanasumbukia ndoa, mwanaume hataeleweki mpaka anakuacha.
Kawaida.
Lakini wao ndoa ni nje nje.
Huyu akaja akasema da, Esma akajipata bwana. Ajiona yupo na Yakobo mwana wa Isaka. Huyu akaja akasema ukute mwamba hana hata mahaba. Akajiweka tu ili apate masaa kupiga picha na Mondi.
Okay. Na hajawahi kupata nafasi hiyo.
Kwamba apate wasaa wa kupiga picha na Mondi.
Lakini hajawahi kupata nafasi eh. Hakuna picha ya Jembe Wani na Mondi. Ila namuonaga Jembe na yule Di Santos, Mama Dangote, lakini gharama yule
Ni hamna. Mama Dangote. Diamond Sasa kama Diamond tu msanii ambaye yuko pale kwenye record label kila siku yuko pale kwenye record label.
kumuona tu
Yani anamuona lakini hata kuongea naye.
inakuwa ni kazi. Lava Lava nakwambia kumuona tu.
Lava Lava anakuambia nililia blaza. Kuongea naye, kumuona anamuona, huyu amepita.
Lakini
Anaambia dogo vipi shwari?
upo?
Huyo.
Sana natamani niongee na blaza hata dakika 5 lakini hamna. Kwa hiyo mwanza kukutana na Jembe akamwambia, "Vipi wewe, nani wewe?" Mimi sijua na shemeji yako. Shemeji? Wapi? Akashangaa kwanza.
Oh, mtu unaweza kumchukulia huyu bwana anafikika muda wote.
Anafika
Kumbe kuna watu ambao wanatamani kumuona, kaulize hustling ambao wanaipata.
kumuona walizopambana. Kwa sababu Diamond mbona mimi nashinda naye. Kwa hiyo unakuta ndugu zake na Jembe wanamuuliza, "Vipi Diamond?" Ah, tunashinda naye tu, muona huyu sana tu. Mbona piga naye mtu wa kawaida mno, napiga naye story. Sasa mimi shemeji yake ashindwa kupiga story na mimi. Kumbe hajawahi kubahatisha hata kuonana naye. Mambo ni hatari.
Huyu akaja akasema kwamba kasahau kuposti hadi batiki zake sasa hivi. Kwa sababu kwamba nimependa hapo raha ya mwanamke awe mfupi mwanaume mrefu. Hawa sasa ndo wanaosema mimi nataka mwanaume Tanzania, hawa ndo wanazeka bila mtu.
Nataka unachagua mwanaume kuanzia popote.
Mwisho wa siku anakuja kupata yoyote sasa, hata mganga wa kienyeji msemo wa Harmonize aliyezeka zeka.
Wa Harmonize yeye. Sasa yeye nishabagua, nataka mrefu, mimi ni mfupi, nataka wewe kuwapata ni kazi, kachonge wa kwako. Kwa hiyo ni changamoto kweli.
Hao watu warefu ambao unakuta unawataka wameshawaiwa.
Ushaona washikaji wanawake wengi wanawataka pia na wao. Kwa hiyo unajikuta inabidi uwe mvumilivu na uchukue yote.